Mnamo majira ya saa 1:30 yaligongana magari yenye namba T 128 EKF, hii ni Alphard, mali ya Anastasia Gosbert Karokola wa Bariadi Simiyu, ikiendeshwa na dereva ambaye hafahamiki kwa majina aliyofariki baada ya ajali, ikitokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza ikiwa na abiria 6. Iligongana na gari namba T 468 EJP HO ambaye ni Hozi na tela namba 439 EJN mali ya East Africa Logistic Limited box 1634 ya Dar es Salaam ikiendeshwa na Jafari Kasim Selemani miaka 44. Chanzo cha ajali ya gari kuhama kutoka upande wa kushoto na kwenda kulia na kusababisha ajali kugongana na hiyo gari ya lori. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Singida kwa ajili ya uchunguzi na pindi itakapobainika ndugu atakabidhiwa kwa taratibu za maziko. Ni wasihi watumiaji wa barabara na wengine wote kutii sheria za usalama barabarani na kuzingatia taratibu za waendao kwa miguu wengine ili kutufanya tuweze kusafiri salama.
Kwa majina anaitwa Jafari Kasim Selemani.
Samahani kidogo.
Kwa majina anaitwa Jafari Kasim Selemani, nina umri wa miaka 44, ni mkazi wa Dar es Salaam. Nimetoka Singida naelekea Dar es Salaam. Nimetoka safari yangu asubuhi Singida, nimefika hapa maeneo ya Ikungi kwa mbele. Imetokea ajali, nimegongana na gari ndogo, kwa sababu kuna gari ndogo imetoka upande wake ikaja upande wangu mimi ambako nilikuwepo, kwa hiyo tukawa tumegongana.
Sawa.
Nimepakia mahindi Singida hapo, nimepakia tani 28, ndio nilikuwa naelekea Dar es Salaam.
Ndio, labda unahisi labda sababu ya ajali nini?
Sababu ya ajali ni usingizi na uchovu.
Wa dereva mwingine.
Kwa dereva upande wa pili. Madereva wenzangu, tupunguze haraka. Tupunguze haraka. Tukishapunguza haraka tukajali ile kitu usingizi. Usingizi ni kitu kibaya sana. Usingizi ni kitu kibaya. Usingizi unaweza ukawa nao hata kwenye maji, ukisema ujeleweke utalala tu. Kwa hiyo cha msingi pale unapohisi una usingizi, hebu weka gari pembeni, pumzika walau hata dakika 10, 15, baada ya hapo endelea na safari yako.
Yaani mimi nimeona lile gari liliotoka upande wa kusini, kwa hiyo lilienda kwenye seti hii ya mashariki, ndio likagongana na hili kubwa. Labda sijui, yani tunahisi labda alikuwa sijui labda amelala yuko usingizini au lile gari lilikuwa lina danger pengine, yani wala hapo sijui.